Wanapopita ni kubaya sana. Tunaomba ile nani mheshimiwa ulifanyie kazi, watoto wetu ikinyesha mvua wanahangaika kufika shule, wanafika au wanachelewa, lakini kikubwa wanaenda kupigwa, na wanajua kwamba lile nani eneo letu halina barabara wala halina nani usali wa kupita watoto, matope tu, watoto wanahangaika. Tunakuomba mheshimiwa diwani ulia nani mbunge utufanyie jitihada, watoto wetu wao wanafika vizuri, wanahangaika.
Zile nguzo zisije zikawa nguzo tu, ni nguzo bila barabara, basi hazitatusaidia. Kale ka barabara basi na kenyewe tukatuvushe pale. Asante sana.
Kwenye miundombinu naongezea, kuna wananchi wanaishi kijiji cha Mwakitolyo ambako ndio chimbuko la mapato ya kijiji cha Bukiriguru. Watu wanalima mpunga, wanalima mazao mbalimbali, lakini kuyasafirisha kuyafikisha kwenye lami pale Busaka inakuwa ni kero, ndugu mbunge. Hivyo kama kuna uwezekano, na tulikuwa tunaomba tujaribu ile barabara ya kutoka, tuwekee kwa barabara kutoka Busaka kwenda Mwakitolyo, tuunganishe kiunganishi cha wakulima kusudi mazao yao yaweze kufika barabarani kwa urahisi.
Bado kuna changamoto ya mabarabara ninayajua, na mimi nilipokuwa nikiomba kula niliwaahidi kwamba swala la barabara litakuwa kipaumbele changu. Hili ni deni mnanidai. Nataka niwape habari njema watu wa Iparamasa. Nilipokuwa nikiomba kula niliwaambia ndani ya siku 100 baada ya kuapishwa nitaenda kununua mitambo ya kujenga mabarabara. Bado ninakumbuka, msiseme hamu walomba katoho kula. Kweli sasa ninawaletea habari njema hii, naomba msikilize. Unaweza ukaacha kusikiliza mengine, hii shikilia. Hii fanyaje? Nimeshanunua tayari mbunge wenu wa Chato Kusini mitambo ya kujenga mabarabara. Naomba nirudie, tayari nilishanunua mitambo mpya ya kujenga mabarabara Chato Kusini. Ishu ya mabarabara itakuwa ni historia kama zilivyo historia zingine.